Wamsulubisha, wakawa wanaona kakundi ka watu kako kama yule tuliyemsulubisha, kanahubiri maneno yanachoma kama yule tuliyemsulubisha, miujiza inatendeka, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa kama yule tuliyemsulubisha. Ndio wakasema hawa ni wa Kristo. Nitoka hapa. Leo tumekuwa Wakristo wasiokuwa wa Kristo.
Amen.
Unaona tulipo leo, yaani watu wanashindwa kumwona Kristo, na ndio maana injili inachelewa.
Yes.
Watu wanachelewa kuokoka kwa sababu hatumuonyeshi Kristo unavyotakiwa. Unakuta mtu hajaokoka kabisa, mpagani, lakini anaona mtu anayesema ameokoka anafanya vitu vya ajabu, alafu anasema hivi na yule ameokoka. Yule anayesema hivi hajaokoka, lakini anapita kwamba waliookoka wafanye haya, na anayesema hivi ni mpagani, lakini anafununu kwamba Bwana, huo wokovu hasa wenyewe nao usikiaje hauko kama huyu.
Amina. Amen.
Naona tunashindwa kuonyesha ulimwengu sura ya Yesu, kwa sababu sura ya Yesu inavuta watu. Yaani unaweza ukaishi maisha mtu akasema natamani kuokoka kama huyu, tayari huyo umeshamhubiri. Lakini tuna maisha ambayo anasema yaani kama kuokoka ndio kwa kama yule, ni wokovu hapana. Unaona tunakwamisha wokovu. Na tunakwamisha kwa sababu ya kutokukaa katika Yesu akasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tuko kwenye vifungo sana. Utakuta watu waliookoka wanatawaliwa na migogoro, wana machuki, wana kutokuelewana, mambo mengi. Hivyo ni vifungo.
Yes.
Mitoma ukiwasoma mitume huoni vitu ambavyo tunavyo leo, huvioni kwao. Na walikuwa wanadamu kama sisi, wameokoka kama sisi, lakini walikaa katika neno. Unakaa katika neno, alafu neno linakuendesha, neno linakuwa bosi wako, ambacho unajua neno linakataza, basi unajiepusha. Ambayo neno linasema basi hicho tunakifuata. Unaishi maisha hayo, watu watamuona Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisani kwetu kuna mama mmoja, mume wake ni Muislamu. Yule mama kama anaumwa, mume wake kila Jumapili saa 12 alfajiri ameshaendesha gari, ameshakuja kanisani, anatafuta mzee wa kanisa, anasema mama amenipa sadaka yake nimeleta. Na mume wake ni Muislamu. Fungu la 10, yule baba anaendesha gari alfajiri saa 12 shafika kanisani, mama amenituma nilete fungu la 10, kwa sababu walikuwa hawana mtoto miaka 8. Kwa akaokoka, alipokuja kanisani akapata mtoto. Kwa hiyo Muislamu anaheshimu sana habari za ulokole kuliko kitu chochote, ingawa yeye hajaokoka. Yaani swali linalohusu wokovu wa mke wake, mke wake kama ana shida hawezi kufanya kanisani, yule baba anaendesha gari analeta.
Yes.
Anamuona Yesu kupitia mke wake. Mke wake alimwambia yule baba alikuwa anamwambia twende kwa waganga, mke wake akamwambia siendi kwa waganga.
Amen.
Twende kwa waganga, siendi kwa waganga. Mungu akawapa mtoto. Kwa hiyo yule baba anamheshimu Yesu wa mke wake.
Amina.
Unaweza ukafanya watu wakamheshimu Yesu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnakumbuka Daniel? Daniel alikuwa uhamishoni, utumwani. Lakini alisimama na Mungu wake mpaka mfalme Dario akaweka amri baada ya Daniel kukaa na simba usiku kucha. Mfalme akaandika waraka nchi nzima asema kuanzia leo kila mtu atetemeke mbele ya Mungu wa Daniel. Akageuza taifa. Daniel akageuza Sio maneno, wokovu ni lifestyle, ni maisha yetu, aidha kwa kusema au kwa kuto kusema. Elisha kwenye kitabu cha Wafalme kuna nabii anaitwa Elisha. Alikuwa anakwenda safari zake, akaniambia hivi, Katunzi, hospitali ziliwekwa kwa ajili ya wasioamini. Ili ziwasaidie. Lakini sisi wana wa Mungu tuna uponyaji wetu. Bwana apewe sifa. Akasema hospitali ni kwa ajili ya wasioamini, Mungu naye hataki waangamie, akawawekea hospitali ziwasaidie. Lakini sisi tuna uponyaji wetu, ila sisi tumekuwa wazembe. Huyo mtu amekuwa daktari miaka zaidi ya 30. Na akaniambia katika udaktari wangu nimeombea watu waliokwisha kufa wakafufuka zaidi ya watatu. Walishazungushiwa hivi. Mimi nakwenda naomba alafu naondoka. Wanasukuma kupeleka mochwari, wanasikia chafu. Cha! Sasa uzembe wetu juu ya neno la Mungu unatugharimu sana sana. Sisi tunatakiwa kuponywa kwa njia ya hospitali na kwa njia ya neno la Mungu. Lakini neno la Mungu, njia ya neno la Mungu ya kumwamini Yesu ni uponyaji wa kiwango cha juu kuliko uponyaji wa hospitali. Sio dhambi kwenda hospitali, mimi naendaga nikienda. Yaani madaktari ni mtaalamu Mungu amewapa wanadamu ili kutusaidia. Lakini uponyaji wa kumwamini Mungu, kuliamini neno la Mungu ni uponyaji ambao unajua uponyaji wa hospitali, madawa huwa yanazalisha magonjwa mengine. Na kuna watu wamekufa kwa sababu ya kupewa madawa yasiyo yenyewe. Kuna watu wamekufa kwa kuzidishiwa madawa. Kwa Yesu hakuna kuzidishiwa dozi. Hamna kuzidishiwa dozi. Kwa hiyo kuna vitu vyetu kama wana wa Mungu. Unajua huwa nawaambia watu, naambia tunaposema karibu kwenye mkutano wa Injili, karibu wagonjwa njooni, Yesu anaponya magonjwa yote. Ni kweli. Lakini kesho ukienda hospitali ukabanana na yule uliyomtangazia akakuona wewe uko kwenye foleni, atakwambia Yesu wako ameenda likizo. Tunaona akikuuliza, mmetutangazia kwamba naponya magonjwa yote, mbona unatunyima nafasi tunataka kwa wewe? Tunatengeneza maswali kwa watu ambao huwezi kuyajibu. Kwa sababu kama unasema Yesu anaponya magonjwa yote, unatakiwa uonyeshe kwa vitendo. Sio na wewe unakwenda kuwabana watu wale wasioamini kwa daktari. Nasema wewe tupishe bwana, si ulisema Yesu anaponya. Sasa utamjibu. Bwana apewe sifa. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Mungu, neno la Mungu. Yaani ukielewa ukafunguka ukawa msomaji wa neno la Mungu, ukaizingatia, ukajua umuhimu wake. Ujue umuhimu wake. Yaani hata unapokuwa unasoma unajua sipotezi muda, kuna kitu chenye faida na kielimu. Yaani ukijua hivyo utaona kusoma ni rahisi. Lakini neno la Mungu linakupa kushinda ila zote za shetani. Shetani anakupiga vita, anakupiga vita kwenye ndoa, ukosani na mmeo, ukosani na watoto. Yaani shetani yuko anazunguka kukukosesha. Ukikaa kwenye neno la Mungu unamshinda. Biblia inasema hivi, tena anasema hivi, Biblia inasema hivi. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Msomaji wetu fungua. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Ana tabia yetu, kwa sababu tabia yetu ni katika ulimwengu wa nini jamani? Wa roho. Maana yake anasema na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Yaani vita vyetu sisi.
Vyetu, silaha yetu ni neno la Mungu. Nakumbuka hata Yesu alipokutana na shetani alimshinda kwa neno. Kama Yesu alihitaji neno amshinde shetani, wewe na mimi utashinda kama una neno. Kama Yesu ambaye ni Mungu alitumia neno, sasa wewe utashindaje? Na akatuambia neno la Kristo likae kwa wingi. Alijua ukikutana na shida unaachilia neno, unatamka neno. Unatamka neno, unatamka neno. Yaani neno linatengeneza uchumi wako, litatengeneza biashara zako, linatengeneza ndoa yako, linatengeneza watoto wako. Neno la Mungu. Tume wachunga wa lishe kundi lako. Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole, na wapole wa kunena wasiwe kunyamaza. Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako. Nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana. Imani tume, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa. Niwahubiri, niwahubiri wakosana waliopotea. Wokovu, wokovu wake Bwana aliyewafilia astahiliye, astahiliye.
Mungu uliye hai, sema nasi Bwana, lete watu wako kwa wingi wapate kulisikia neno lako Bwana. Mungu, watu wasipate cha kujitetea siku ya mwisho, kwa maana Bwana neno lako linahubiriwa, neno lako ni chakula cha kiroho, neno lako lina uponyaji, neno lako lina nguvu Bwana. Tutetee Bwana wa majeshi, tutetee Mungu uliye hai, tutetee Bwana wa mabwana, tuokoe na kutulinda, maana wewe ni mwema, wewe ni mweza, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa baraka, siku zote daima na milele, siku zote daima na milele. Tawala katika maisha yetu Bwana, tawala ndani mwetu Mungu, tawala katikati yetu Jehova, kwa maana wewe unastahili yote katika yote. Sifa utukufu ni zako siku zote daima na milele. Uinuliwe na kuhimidiwa daima na milele Bwana.
Asante Yesu, asante Mwokozi.
Asante kwa upendo wako Bwana.
Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi na vigelegele kabisa. Usikae, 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 ukafanyike balozi kesho, ukawape wengine ujumbe huu kwamba na watakiwa waje wasikie neno la Mungu. Funika macho yako, tumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo uliye hai, asante kwa maneno yako ambayo umesema na watoto wako. Wewe ni Mungu tupendaye, lakini umesema ni Mungu tufundishaye tupate faida. Tumekaa hapa Mungu, hatujakaa kwa hasara, tumepata faida kubwa zaidi kuliko hata kama tungekuwa hapa nyumbani. Baba, asante kwa ajili ya mtumwa wako uliyemtumia kama chombo chako. Mungu wangu, endelee kumpa maisha marefu aweze kutufundisha zaidi, katika jina lako Yesu. Asante Mungu, umetuinua kwa kiwango kimoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Roho Mtakatifu, sifa ni zako na utukufu. Tazama sasa Mungu, tunapoondoka nyumbani, nenda na kila mmoja, utupe nafasi ya kesho tena, utupe nafasi tena na wengine waweze kuja siku ya kesho. Tunaondoa vikwazo vyote vikanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa Mungu wetu mwaminifu, utakuwa pamoja na siku ya kesho. Baba, nenda na mtumishi wako uende salama, ukafika nyumbani salama. Na mtumishi wako Mungu ametoka mbali, mpeleke nyumbani salama, na kesho mpe afya tena njema aweze kufika aendelee na semina hii. Utukufu ni wako, katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, amen. Vijana.